Hii wapi mwanangu, umeagiza ama kuna mtu kafanya vitu?
Hai, kuna mtu kafanya vitu. Kuna mtu mmoja anaitwa Mbele Brand.
Mbele Brand. Mwanangu umependeza, yani umeshine.
Asante sana, asante, asante.
Tunakwenda kwenye tuzo za kufunga msimu wa 2023-24. Kwako msimu ulikuwa wa aina gani kwa upande wako?
Kwa upande wangu msimu ulikuwa ni mgumu sana, ukizingatia kwamba kile ambacho nilikitarajia hatujafanikiwa, kwa sababu lazima kwanza malengo ya timu yawe mbele. Ukiangalia malengo ya timu hayajatimia, kwa hiyo naweza kusema msimu ulikuwa ni mbaya sana.
Kuna tuzo hapa nimeona best defender, best defender. Vipi timu itaweza kupata kitu chochote leo?
Niseme tu kwamba mpaka nipo hapa ina maana tayari mimi ni mshindi. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni wakati ufike.
Tutegemee ama unategemea kuona nini ndani utakavyoingia hapo? Kuona msimu huu, furaha yako, furaha ya timu, lakini hata wale ambao wamefika hapa katika usiku huu, nini ambacho unawaambia Watanzania wategemee?
Kikubwa niseme tu tayari nimefika katika usiku wa tuzo. Nafikiri ni siku ambayo kwa kila mchezaji anaitamani kuwepo. Mimi tayari nipo hapa katika eneo la tukio. Nafikiri kikubwa tu tusubiri wakati, na niseme tu kwamba kwa wale ambao wananifuatilia au kwa wale ambao wanapenda kazi yangu waniombee dua. Tuzo hii sio yangu mimi, tuzo ni ya wale watu ambao wananishabikia na kusema mashabiki zangu, lakini pia kwa ujumla hata mashabiki wa Simba, kwa sababu tuzo hii ni yetu sote.
Pre-season vipi huko? Fresh?
Ya, niseme tu kila kitu kiko vizuri, na kwa kifupi tu niseme kwamba tarehe 3 ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Asante sana Mohamed Hussein.
Asante.
I think it's enjoy. It's a day for enjoy. It's a party for the Tanzanian football. It will be nice and be proud to be here present in this ceremony.
Are you proud with your players to be today they will be awarded?
Yes, of course. Even I say my nomination is due to the players. No coaches, we are nothing without players. And I think last season we did a great, great season, but the player was really on top of the range. I'm very happy for that. I'm very proud for the club and for Wananchi as well.
So for the last year or for the last season, which we are going to be finished this night, what do you want to tell the Mwananchi, Wananchi fans, young Africans? What did you remember?
It's always the same. At the beginning, I say, Hongera sana to the Wananchi because they deserve, I think, the happiness that they have in the last few years. But last season was special, was really wonderful, and their support was very important for us, and tell us we will continue to fight to maintain our standard, but try to be better and give happiness to them. They must know will be a difficult season, because I think our standard as well, they put good at the other team, and for what I starting to see, the future for the Tanzanian League is bright, because every team try to do your best, try to improve, and will be very, very good for the Tanzanian football. For that I say we need them. We need them support even more than last season, and promise we can fight in like we do always, and try to do a entertainment, like show. Like for me, football is to make happy the people, no?
It was a tough season or a little bit flexible last season, or there is a time you work under pressure, or you take it as a challenge?
No, it was tough. It was tough season because we play a lot. We play a lot, and a lot of games. Sorry, in the league was very tough. I think we won 4 or 5 games in the last 2-3 minutes. Was very tough. No easy. No easy. Me, no, I don't work under pressure. Pressure is for me is another thing. It's a pleasure to work in football, to live in this life, and with the player we have, we enjoy and we are believing this player. But in the end of the day, the league was we did 11 point different, but in the last games we made this distance.
We are a little bit quiet in the distance with the other team, but was tough season, very tough.
Thank you, coach. Let